Mashimo, wewe tulikuona kanisani kwa nabii aliyempa gari Gozbert, huyu mwimbaji, na pale ulikuwepo mbele kabisa. Kuna wakati ulikuwa na kutoa kumbukumbu ya kanisa. Hili lililoonekana jana la Goodluck akichoma gari hilo na kusema kwamba hakuwa kwenye madhabahu sahihi.
Jamani,
Unaweza ukalielezeaje?
ni kwamba mimi kama mchungaji wa taifa, kila mtu amekuwa na mapokeo yake ya utofauti. Na sikia hizo habari kwamba Gozbert amechoma gari moto, akachoma gari moto, akachoma gari moto. Lakini lazima mjue kwamba haya yote yanafanyika kwa sababu kuna watu wako nyuma yake wenye lengo la kumbambika kashfa mheshimiwa nabii mkuu. Umeona, kuna mambo yanafanyika yenye lengo la kumbambika kashfa au kumtengenezea tuhuma mtumishi wa Mungu nabii mkuu. Sababu kama mtu huyu alikuwa na akili timamu, kwa nini uchome moto? Singerudisha. Hata mimi angeniita mchunga Mashimo kwa because hapa njoo bwana, njoo bwana. Mchukua gari hapa. Umebaka vizuri, angefanya hivyo. Lakini baadaye na kuchoma gari moto ni utovu wa nidhamu, ni ujinga, ni upumbavu. Mbona kuna mtu hajaona nafasi ni mwisho alipewa gari. Mwisho baada ya muda fulani akaanza kumchana nabii mkuu, kumweka kwenye mtandao, lakini hajawahi kuchoma moto gari. Kama unaona kuna vitu ambavyo umeelezwa vilivyopo, mimi sioni sababu. Kama imani yake imemtuma hivyo, anachopaswa yeye ni kurudisha, sio kuchoma moto. Naona yeye kusema kwamba amekosea kuchoma moto.
Na hilo lilizungumzwa kabla ya yeye kuchoma moto. Watu walisema ameshuka kisanaa, kila akitunga nyimbo ilikuwa haipati upako wa kusikilizwa na kupata wafuatiliaji wakubwa kama ilivyokuwa mwanzo kabla ya kwenda kuchukua gari. Hilo wewe ulilitathmini?
Kutathmini mimi na mambo mengi ninayofahamu. Kishoti mimi najua mambo mengi kuliko mnavyofikiria. Nimepata vizuri. Lakini kushuka kwake kisanaa ni yeye mwenyewe alivyojiweka. Nyimbo nyingi za gospel hazimtukuzi Kristo. Hautamkuta anaimba habari ya Yesu Kristo. Hautakuta. Na maana dunia ya sasa Mungu mwenyewe yupo kazini. Kama kuna mambo mengine yapo wapi? Hiyo sio sababu. Kuna wasanii wengi wameshuka kimuziki. Wako wasanii wengi wamepotea kwenye muziki. Kwa ni yetu peke yake. Na maana wote ni wameenda kwa nabii mkuu. Tuongee tu ukweli. Na maana wote wameenda kwa nabii mkuu.
Shuhuda ni nyingi zinaonyesha kwamba walioenda mafanikio yao yameshuka chini, wakiwemo wachekeshaji. Wewe mwenyewe ulikuwa ukitengeneza content Mashimo, au ukizungumza jambo inakuwa ni taarifa ya nchi, lakini siku hizi watu hata hawashtuki.
Jambo la msingi kila mmoja na usemi wake. Lakini kuna wakati ambao wakati ukifika kuzungumza, mimi nitazungumza kinagaubaga. Mimi wakati wa kuzungumza ukifika, nitaliambia taifa kiuhalisia. Nitaliambia taifa kiuhalisia kama mchungaji wa taifa. Kwa kipindi hiki hatuna sababu ya kuendelea kumnyoshea mkono mtumishi wa Mungu nabii mkuu. Na kama yeye Mungu sana Mungu, kama yeye anaamini kwamba nabii mkuu yeye ana nguvu za giza, nyota yake imechukuliwa. Kama anaamini sana Mungu, kwa nini Mungu asimsaidie nyota zisipotee?
Katika hali ya kawaida Mashimo, hilo linalokuhusu wewe nalo likoje? Kwa sababu watu wanasema na wewe umepotea, haitokani na hiyo madhabahu inayotajwa na Gozbert.
Mimi nimepotea. Mimi nimepotea, mimi sijapotea. Ndio maana hata juzi nimetoa nabii mbalimbali za Yanga na Simba umetimia, kipu zimetembea Tanzania nzima. Nikazungumza tena, nikasimama tena, nikazungumza habari ya uchaguzi wa Chadema. Nikazungumza wazi kabisa kwamba Tundu Lissu ndiye anayekwenda ndio apewe nafasi hapo, ndio huyo ndio Mungu amempendekeza na taifa zikaenda. Kwa hiyo hatuna sababu. Unajua kwa kama kuna mtu anapoteza mwelekeo haina sababu. Mtu mwenye akili ambaye ameona jambo, kuna namna ya kutafuta njia yake.
Mali Mali zinazotokana na hiyo madhabahu zinaelezwa pia zimekuwa hazidumu.
Kwa mimi
Wewe pia ulipewa gari, iko wapi sasa hivi?
Gari yangu ninayo.
Haijaleta muksheli yoyote?
Hamna.
Kwa hiyo wewe
Gari nimeenda nao Zambia, nimeenda nao Rwanda, nimeenda nayo Kenya, nimeenda nayo Mwanza mara 100 na kitu. Hajawahi kunizimikia barabarani wala kuchemsha wala kunitengenezea ajali popote pale.
Kwa hiyo hauna mpango wa kuichoma moto?
Kwa nini nichome moto?
Ikifikia hatua hiyo utafanyaje kama ya Gozbert, kujua labda hukuhisi haijatoka kwenye madhabahu ambayo wewe unaitafsiri ni sahihi? Utafanyaje?
Mimi kuna vitu vingi vya ushuhuda ambao nitawaeleza kwa vitendo kwamba madhabahu ya ngurumo ya upako ilifanya nini kwenye maisha yangu, nini kimetokea, nini kilichopo. Kwa wakati ukifika nitatoa shuhuda, na hizo shuhuda mtazisikia wote. Kwa sababu kila mtu abaki na imani yake anavyoamini.
Sawa, tukimaliza kwako Mashimo, kwa sababu wewe pia uliwahi kuwa kama sehemu ya kanisa hilo, unawaona walioenda pale na kupata hizo baraka wamepanda ama wameshuka, iwe wafanyabiashara, iwe wasanii, iwe watu waliokuwa maarufu, wamepanda wameshuka?
Jambo la msingi ni kwamba mheshimiwa, siwezi sasa nikazungumzia jambo jingine hapo kwa sababu siwafahamu watu wengi. Na mimi ninapokwenda Ngurumo ya Upako siendi kwa ajili ya kutafuta 1 2 3. Naenda kwa ajili ya shida zangu, kuelewa. Na hata kesho tarehe 26 nitakuwa Ngurumo ya Upako kwa ajili ya kumwabudu Mungu, Mungu wa nabii mkuu.
Haya, nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Bosi wangu.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.